Mama aondoke asiondoke? Mama aondoke asiondoke?
Ni wakazi wa Kunduchi jijini Dar es Salaam wakipiga kelele kuashiria kukerwa na kitendo cha msimamizi wa mali kale katika makaburi ya Kunduchi Pwani kuweka vibao vya kuzuia kuzika katika maeneo hayo kwa madai kuwa eneo hilo si la kuzikana.
Tukio tuliofanyiwa jana hapa, tukachimba kaburi, alafu akaja mtu mmoja tu kawachukua vijana fukia. Ni hali ngumu ya ajabu. Hebu tuchukue picha ya laiti ya kwamba wangemkuta yule mama yuko hapa na ile kabineti yake, kungetokea nini? Mama huyu hapa hatakiwi kabisa.
Vuta ni kuvute hiyo imetokea baada ya mhifadhi wa makaburi hayo kutumia vijana maarufu kama mabaunsa kufukia kaburi lililokuwa limeandaliwa tayari kumuhifadhi marehemu. Wakizungumza na Mwananchi Digital katika makaburi hayo, wananchi wa maeneo hayo wameeleza masikitiko yao kuhusu mhifadhi huyo.
Yeye anatukataza sisi tusije kuzikana huku. Tutasikia wapi? Huyu mama keshafikia kikomo, basi hapa ende zake kwa usalama tu.
Haiwezekani leo hii sisi tuzuiliwe kuja kujistiri. Kwa hiyo hili swala senyewe limetushangaza sana tukiwa kama vijana. Nashukuru Mungu ametuwezesha jaziba zetu vijana na kuwasikiliza wakubwa wetu.
Huyu mama kitendo ambacho ametudhalilisha, kuzuia kitendo ambacho kwa eneo hili ni la Waislamu bila kuwaomba. Sitaomba kwamba serikali huyu mama kwanza aje ombe radhi, na pia hatumtaki kabisa. Yaani iwe mwisho baada ya jana, na wala hatutaki chochote, bali aje aombe msamaha kwa niaba ya Waislamu wote wa Kunduchi. Sisi hatuna zaidi, ikuwa sisi ombi letu ni kwamba hatumtaki.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kunduchi akaeleza kuwa hakuwa na taarifa yoyote ya katazo la kuzuia eneo hilo kuzika.
Jana mngekuwa sawa waungwana, ilikuwa mnatuita kuja kubeba maiti au majeruhi, lakini ungwana mlionyesha wa hali ya juu kabisa, na nazidi kuwapongezeni tena kwa hilo. Na napeni tena pole kwa ile ambayo ilitokea jana na leo, kwa sababu jana tumepata suna ile ya kufia na ni fardhi ya kifo, tumezika ikatokea lile, na leo Mungu atujalia tena tumepata fardhi tena ya msiba. Wakati tena mwenyekiti wa chama ananipigia simu zedi kwa na leo tuna msiba tena, akasema endeleeni. Je, wamezuia? Anasema hapana, hawajazuia.
Na hapa diwani wa kata ya Kunduchi Michael Urio akawasihi wananchi hao wawe watulivu na kuwa na subira wakati suluhisho linatafutwa.
Niombe radhi kwa lililotokea jana, kwa sababu naamini makosa ya mtu mmoja, mtumishi mmoja aliyoajiriwa kazini, makosa ya mtu mmoja haiwezekaniki yakaichafua serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Naamini rais wetu kama alivyojipambanua siku zote na anavyojipambanua siku zote, yeye ni mtu wa watu, yeye ni mtu wa wanyonge, yeye ni mpambanaji kwa ajili ya wanyonge, kama ilivyo sisi ambao mlituchagua kwa ajili ya kuwasemea na kuwatetea haki zenu pale inapobidi. Leo hii anakuja kuweka katazo la kuzika huku bila hata sisi viongozi wa serikali kujua chochote. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni mtu ambaye amefanya maamuzi yake mwenyewe. Serikali haifanyi kazi kwa mdomo, serikali inafanya kazi kwa maandishi. Na sisi tupo viongozi hapa, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye yeye ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama eneo lote hili. Endapo jana mngechukua jazba mkasema mpigane na wale waliokuwa wamefukia kaburi, leo tungekuwa tunazungumzia nini hapa? Tungekuwa tunazungumzia habari nyingine. Na naomba muendelee na hali hiyo ya utulivu. Hakika yangu hili jambo tutalipatia mwarobaini. Mmeniambia na mimi nimesikitishwa, sababu nimekuja vibao nimevikuta na nimeviona, lakini ilinisikitisha mlivyokuja mnataka kuhifadhi mwili, mnaweka tena mwili pembeni, mnaanza kuchimba tena kaburi upya. Hilo ni jambo la fedheha kwa marehemu, lakini jambo la fedheha kwa ndugu wenyewe waliokuwa wanahusiana na marehemu, lakini pia ni jambo la fedheha kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa mimi niwaombe radhi, lakini niwaombe muendelee kuwa na uvumilivu huo.
Kituo cha mali kale cha Kunduchi kina magofu ya makaburi ya masultani zaidi ya watano na watu mbalimbali. Aidha, kuna mabaki ya ikolojia kutoka karne ya 8 hadi ya 18. Kutokana na makaburi hayo, pia wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kuzika wapendwa wao.